Mining imerejesha serikalini leseni yake moja ya eneo lenye ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 70 ili liweze kugawiwa kwa wachimbaji wadogo. Eneo hilo la machimbo ya dhahabu lililopo kijiji cha Muhintiri wilayani Ikungi mkoani Singida litapimwa na kutoa leseni ndogo zaidi ya 700 ambazo zitagawiwa kwa wachimbaji wadogo mmoja mmoja na vikundi ili waweze kuendelea na shughuli zao kisheria badala ya kuvamia wawekezaji. Taarifa kamili na Emmanuel Michael.
Ni katika machimbo ya dhahabu ya Mwintiri mkoani Singida ambako shughuli za uzalishaji zimesimama kwa zaidi ya miezi 6 sasa baada ya wachimbaji wadogo kuondolewa kwa nguvu ili kumpisha mwekezaji kampuni ya Shanta iliyokuwa inamiliki leseni kubwa katika eneo hilo. Hata hivyo, baada ya kilio cha muda mrefu na juhudi kubwa za wadau mbalimbali, hatimaye mhandisi John Ayopa kutoka Wizara ya Madini ametembelea eneo hilo na kutangaza kurejeshwa kwa serikali.
Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, wizara iliona busara, viongozi wetu walisimamia mazungumzo ya kuhakikisha tunawaweka sawa hawa watendaji wa huku na kupitia mazungumzo haya tunashukuru kwamba kampuni ya Shanta ilikubali sio tu kuachia sehemu ndogo, lakini kuachia leseni yote ili eneo hilo serikali iweze kuwagawia wachimbaji wadogo.
Amewataka watendaji kuharakisha mchakato na kutenda haki wakati wa ugawaji wa leseni za uchimbaji kwa walengwa.
Na pia napenda sana tuepuke maslahi binafsi.
Baadhi ya wachimbaji pamoja na kuishukuru serikali kwa kutenga eneo hilo, lakini wanasema bado kuna changamoto zinazohitaji kutafutiwa ufumbuzi haraka ili kuwawezesha kuendesha shughuli zao kwa tija.
Tunashukuru. Alafu pili, tunaomba serikali ifanye kitu kimoja cha kuweza kuja na kuweza kutupimia ili sisi wachimbaji wadogo wengi hatuna nyenzo za kutambua wapi tuchimbe, japo eneo tumelikabidhiwa.
Kuchimba hivi kwa kubuni, kwa kuangalia mwamba tunahangaika sana, lakini tungeomba zaidi vifaa vya kupimia pocket ile ilipo inalengwa moja kwa moja pale.
Kwa tunaomba serikali ituletee vyombo vya kisasa ili tuweze kurahisisha kazi zetu za kichimbaji.
Zaidi ya eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 2000 limepimwa na kutengwa na serikali kwa ajili ya wachimbaji wadogo waliopo katika machimbo ya madini ya aina mbalimbali kote nchini. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.